Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala takuleteni kisa ambacho ndani yake huenda tukapata mazingatio makubwa sana. Asubuhi baada ya kutoka msikitini, nikafungua simu yangu kuta kuna video clip katika WhatsApp ambao kuna shekhe akizungumza kwa Kiarabu akielezea kisa kuhusiana na Umar ibn Khattab ambacho alikutana na mmoja katika wanawake mafakiri. Kwa mukhtasar, kisa kinasema kwamba siku moja Umar ibn Khattab akiwa na mtumishi wake Aslam alitoka wakati wa jioni wa usiku takriban, akiwa na kawaida ya kukagua raia zake. Katika zunguka zunguka yake akaenda akafika sehemu moja ya jangwa, akawa amejipumzisha na kijana wake. Kwa mbali Umar bin Khattab akaona kuna moto unawaka, akamwambia kijana wake, ngoja twende tukaangalie katika moto ule, huenda kuna watu ambao ni wasafiri wamekatikiwa, au safari imewakuta wakati wa usiku hapa, au huenda baridi imewashika sana, ndio maana wamewasha moto. Kwa twende tukaangalie ni kina nani na wanahitajia nini. Umar bin Khattab akatoka yeye na mjakazi wake mpaka sehemu ambayo kuna moto. Alipofika akamkuta mwanamke mmoja akiwa na watoto wake. Umar akasema kumwambia yule mwanamke, hal adnu, je, nisogee karibu na wewe? Yule mwanamke akasema, sogea ikiwa ni mtu wa kheri au umekuja na kheri, ama la sivyo endelea na safari yako. Umar bin Khattab akasogea mpaka yule mwanamke, akakuta pembezoni wamelala watoto na katika moto kuna chungu kimeweka moto, katika moto kinachemka. Lakini hawa watoto walikuwa hawajalala tu, walikuwa wakilia kutokana na njaa. Umar akamuuliza yule mwanamke, vipi, mbona mko hapa na hali hii na watoto wanalia? Wakasema, sisi tulikuwa katika mahangaiko yetu usiku, tufika hapa tukiwa na baridi kali na njaa, kwa hiyo tumepumzika hapa tukisubiria kupambazuke tuweze kutafuta riziki zetu. Umar Khattab bin Khattab akamuuliza, nini umeweka jikoni? Akasema, jikoni nimeweka maji yanachemka, na nimefanya hivyo ili hao watoto angalau waone kama kuna kitu kinapikwa, wapate kusubiria kuwa na matumaini kwamba watakula muda wote mpaka usingizi wachukue walale. Kwa hiyo hakuna chochote nilichopika jikoni isipokuwa ni maji tu yanachemka, na hii hali tunateseka nayo kwa muda mrefu, maana njaa. Umar bin Khattab baada ya kusikia maneno yale akamwambia kijana wake, hebu nifuate. Akatoka Umar mbio na kijana wake mpaka katika Baitul Mal Muslimin, akachukua mfuko uliokuwa umejaa unga wa ngano na kidumu cha mafuta. Kisha akamwambia kijana wake, hebu nitwishe au nitwike huu mfuko wa ngano. Yule kijana akasema kumwambia Umar bin Khattab, hapana, siwezi kufanya hivyo, mimi ndo mtumishi wako, lazima nibebe huu mzigo. Umar akamwambia, je, na siku ya Kiyama mzigo wa madhambi yangu utanibebea wewe? Nitwike mzigo, mimi ndo nabeba mwenyewe. Hivyo Umar akajitwika mfuko wa unga na kutoka nao kwenda kwa yule mwanamke na watoto wake. Alipofika Umar bin Khattab akashusha mzigo wa unga, kisha baadaye akaanza kushughulika mwenye kupika na kufanyaje mpaka ikawa chakula kimeshakuwa tayari. Akamwambia yule mwanamke waamshe watoto, wakaamshwa wakala. Kisha baadaye Umar akaondoka akaenda kusimama pembeni, akawa anaangalia wale watoto wanavyokula na kufurahi pale. Kijana akamwambia, sasa vipi turudi nyumbani, naona kazi tumeshamaliza. Akamwambia, hapana, siwezi kuondoka mpaka nione hawa watoto wakiwa wamelala wamestarehe. Baada ya watoto kushiba, wakawa wamepitiwa na usingizi, wakalala. Umar bin Khattab ndo akarejea. Kisa hiki ukikiangalia kina mambo mengi ambayo Muislamu anatakiwa kujifunza, lakini sitaki hayo mambo mengi ambayo tujifunze kutokana na kisa hiki. Nataka tufikirie kila mmoja katika sisi, katika jamii ambazo zinazotuzunguka, tuna watu wangapi ambao wana hali kama za huyu mwanamke? Ima tunawajua au hatuwajui. Na je, mimi na wewe kama Waislamu tumechukua jukumu gani la kuweza kuwasaidia watu wenye hali kama hii? Je, ulishawahi hata siku moja kumwangalia jirani yako ambaye ni maskini amekula nini na amelala vipi? Je, umeshajiuliza maskini wangapi ambao umeshaweza kuwasaidia na uwezo unao? Kwa ni wajibu wetu kila mmoja katika Uislamu, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya malipo ya wema yanakuwa maradufu. Basi kukimbilia kwa kadri ilivyojaliwa na Allah katika kuwasaidia watu wa namna hii katika jamii yetu, kuwasaidia maskini, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wajane ambao nao wameingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hawajui jioni watakula nini.
Hawajui jioni watakula nini. Watu hawa wapo wengi. Wapo wengine ambao tunatarajia nao kuingia siku ya Eid, lakini hawajui watoto wao watakula nini, watavaa nini siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man faraja an muslimin qurbatan min qurabi dunya faraja Allahu anhu qurbatan min qurbati yawm alqiyama. Mtu yeyote atakayemtatulia muumini tatizo katika matatizo ya kidunia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia naye matatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo daima kumsaidia mja wake pindi mja wake yupo kusaidia waja wengine wenye waliokuwa na matatizo. Kwa hiyo ni wajibu tushikamane haya, tusaidiane ili tuweze kupata nusra ya duniani na kesho akhira. Akhukum Soud Luheta wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.